Once again. Tunaifungua dunia kwenye shule, tunakutana na wanafunzi walikuwa wakienjoy kinoma noma, na muda si punde ticha akawa na zamandina hapa, na alikuwa amekuja na mwanafunzi mpya, na aliwatambulisha kwamba siku leo nimweletea mwanafunzi mpya anakwenda kwa jina la Olivia, nilikuwa naomba mumpe ushirikiano. Basi kuna mwanafunzi kaliuliza hapa, mbona kama kavaa dude la ajabu kichwani? Basi wengine wakawa wanacheka pale. Olivia, wala usijali, wewe nenda ukakae, nadhani kila kitu kitakaa sawa. Basi bidada alichokifanya moja kwa moja kaenda kukaa pale, lakini huwezi kuamini kwamba wanafunzi kuna namna walikuwa wakimtenga kwa sababu hawakupenda hiyo staili yake ya kuweza kuvaa maboksi kichwani. Issue iko hivi, ni kwamba huyu bidada anavaa maboksi kichwani akiwa na sababu zake binafsi, kwa sababu hataki mtu yote aweze kuijua na kuitambua sura yake. Na kadri tunavyozidi kwenda mbele na picha yetu, tutaenda kujua ni kwa sababu gani huyu bidada kaweza kuvaa ile boksi kichwani kwake. Basi bana ticha baada ya kuweza kutimiza jukumu lake la kuweza kumkabidhisha huyu bidada kwenye darasa lake, akamrudia principal hapa, nadhani nimeweza kukamilisha kazi yako basi vizuri vizuri, lakini kuna kitu ambacho mimi najiuliza ni kwa nini kavaa box? Mimi nadhani hili jambo ungelifumbia macho tu, kwa sababu liko chini ya uwezo wa director. Unajua hii shule ni ya mtu binafsi, so kuna director ambaye ana direct kila kitu ambacho kinaendelea kwenye hii shule. So mzee ambaye ni babake na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Olivia aliweza kutoa mtonyo mrefu sana ili mradi director wa hii shule aweze kukubaliana na mwanae kuweza kusoma kwenye hii shule akiwa anavaa boksi kichwani. Basi principal aliweza kumuelezea teacher kila kitu ambacho kinaendelea, na teacher kuwa na namna ilibidi tu amuelewe, kwa sababu siku zote pesa ina nguvu ya kuweza kufanya jambo lolote. Na tukirudi upande wa pili tunakutana na wao warembo. Huyu mdada anakwenda kwa jina la Shante na yuko na geng lake hapa, na haka ndo kamtemi kapa shule, kanajidai kinoma noma kwa sababu kamekuwa kakikubalika na watu wengi, alafu kamekuwa kakiheshimiwa na watu wengi. Basi bidada alitimba hapa na akawasalimia, habari yenu, habari yenu. Unamsalimia nani wewe kama nani, na una vigezo gani vya kuweza kutusalimia sisi? Basi bidada alikuwa akiomba radhi kama atakuwa amewakosea, lakini huwezi kuamini kwamba walimwachia moto kinoma noma kwa sababu hawakutaka ujamaa naye kabisa, kwani mtu ambaye amevaa box kichwani hafai kabisa kuwa rafiki. So walikuwa wakimcheka pale na kumuimbia nyimbo za kumdhiaki, mshamba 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 mshamba. Basi bana bidada uvumilivu ulimshinda, alichokifanya akajichenga pale, kwa sababu walikuwa wakimtolea dhiaka ambazo zilikuwa zinamuumiza vibaya mno kutokana na kitu ambacho amekifanya. Kwani huyu bidada kuweza kuvaa ile box kichwani sio kwamba anapenda, ila kuna sababu ambayo imeweza kumpelekea kuweza kufanya hivyo. So bidada alikuwa akiumia kwa sababu hakuna mtu ambaye anamsupport juu ya kitu ambacho amekifanya. Alikuja kujitenga peke yake na alikuwa akilia. Na wakati akilia hapa, kuna mshikaji alikuwa akijisomea hapa. Huyu mwamba anakwenda kwa jina la Daniel. Hakuwa na cha kufanya kwa huyu bidada kwa sababu ni mtu ambaye hamtambui. Tukirudi upande wa pili, tunaona bidada alikuwa nyumbani kwao na walikuwa wakila hapa, na madha alikuwa akimuuliza mbona hauli, lakini bidada aliweza kuzungumza kwamba sijisikii kula, nadhani nitabeba chakula kwenda kulia chumbani kwangu. Na mshua alimsupport kwamba wala usijali mwanangu, we beba tu chakula alafu uende ukalie chumbani kwako. Basi bidada alibeba chakula na kwenda kulia chumbani kwake, lakini madha alikuwa akiipinga hii tabia ya mtoto wake kuweza kuvaa kidude kichwani, lakini mdingi alikuwa akimsapoti kinoma noma. Tukirudi upande wa pili, wakati wanafunzi walikuwa wakitoka shule, basi mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Daniel alimfuata huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Olivia kwa sababu ya kuweza kutengeneza ukaribu ama urafiki wa hapa na pale. Na pia tukirudi upande wa pili tunamuona mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Daniel alikuwa zake nyumbani, alikuwa akisoma hapa. Yaani mshikaji anapenda kusoma kinoma noma, na muda si punde mamake akawa ametimba hapo. Huyu ni mama wa kambo, alikuwa akimuuliza kwamba nini ambacho unakifanya? Ah, nilikuwa nasoma soma zangu kwa sababu tunakaribia kuingia kwenye mitihani. Oh, unasoma au sio? Na unadhani kazi zako atafanya nani? Yaani wewe ukisoma ni nani ambaye atafanya kazi zako? Asa nakupa dakika 3 tu, inuka haraka iwezekanavyo uende ukafanye kazi zako. Basi mshikaji hakuwa na namna, kwa sababu huyu bishangazi alikuwa akimtesa kinoma noma, kwa sababu hakuwa ni mamake mzazi, bali alikuwa ni mama wa kambo tu. So mshikaji alichokifanya akawa ananyenyuka kwenda kufanya majukumu yake ya kila siku. Basi bana, tukirudi upande wa pili, upande wa shule, basi mshikaji alikuwa akijisomea hapa kama ilivyo kawaida yake, na huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Shante alimfuata na kuweza kumletea barua. Basi mshikaji alipokea kikamilifu pale, ijapokuwa alikuwa hajui ni kitu gani ambacho kilikuwa kimeandikwa kwenye hiyo barua. Basi kuna time akawa anaisoma hiyo barua kuweza kujua ni nini ambacho kilikuwa kimeandikwa. Huwezi kuamini kwamba alikuwa ni maneno ya mapenzi. Yani huyu bidada anamtakaga sana huyo mshikaji, so alimwandikia barua ya kumtaka, na muda si punde bidada Olivia akawa ametimba hapa. Vipi, uko busy au tunaweza tukapata time ya kuzungumza? Ah, hakuna shida, wewe tu kaa tuweze kubonga. Basi bidada akakaa pale na story zikaanza kupigwa. Huwezi kuamini kwamba wawili urafiki unazidi kuwa mkubwa kadri siku zinavyozidi kwenda, na wanazidi kujuana na ukaribu wao unazidi kuwa mkubwa. Na wakati wamekaa hapa walikuwa wakipiga zao story, ghafla bidada ambaye anakwenda kwa jina la Shante alifika hapa, na alipofika hakuwa na kingine cha kuzungumza zaidi ya michambo tu. Yani alikuwa Huyu bidada kinoma noma. Unakaja na mwanamke wa design hii, mwanamke ambaye anavaa mabox kama mtoto mdogo, yani utazani ile michezo ya midoli ya watoto wadogo wa miaka miwili, lakini mshikaji alimzuia kuweza kufanya hivyo. Lakini bidada akokoma, aliendelea tu kupigilia msumari na marafiki zake walikuwa wakisapoti pale. Mimi nadhani Daniel, tuna kitu ambacho inatakiwa tuzungumze, kwa sababu nahitaji time tuweze kuzungumza. Ngoja mimi niende stop, baki hapo hapo, niambie ni kitu gani ambacho unataka kuniambia, na hicho kitu kiwe na mantiki, kwa sababu sina muda wa kuupoteza kwa ajili yako. Lakini bidada alikuwa akimshangaa mshikaji kwa sababu alikuwa ajali kabisa kuhusiana na upendo wake. Basi mshikaji alichokifanya, kasimama, kamrudishia ile barua yake, kamshika bidada, alafu akawa anajichenga pale. Huwezi kuamini kwamba Shante alikasirika kinoma noma juu ya jambo ambalo mshikaji analifanya. Yaani mimi ndo akunifanyia hivi. Basi alichokifanya, kaitupa ile barua, alafu akawa anajichenga. Muda si mrefu kuna mwamba katimba hapa, alafu kaiokota ile barua akawa anaisoma. Huyu mshikaji anakwenda kwa jina la Victor na alikasirika juu ya kitu ambacho kilikuwa kimeandikwa kwenye ile barua. Moja kwa moja akamfuata mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Daniel. Dano, skini ninavyokuita. He, unaniita mimi au kuna mtu mwingine ambaye unamuita? Nakuita wewe hapo, unaitwa wewe hapo. Nini ambacho kwamba ukielewi hapo? Basi wamba walianza kumchimba mkwala mzito mshikaji, kwa sababu mwamba ambaye anakwenda kwa jina la Victor anampenda sana yule bidada ambaye anakwenda kwa jina la Shante, ambaye amekuwa akimfuata mshikaji kila siku na akimuhitaji. So kilichomleta hapa mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Victor ni kuweza kumchimba mkwala mzito mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Daniel. Na alikuwa akimwambia kwamba inatakiwa akae mbali na yule bidada, lakini mshikaji alionyesha jeuri na kuweza kuambia kwamba hakuna kitu ambacho kinaendelea kati yangu mimi na Shante, na yule ni mwanamke ambaye amekuwa akinifuata tu mimi na hata siku moja sijawahi kumfuata. Yani mshikaji alikuwa akionyesha umwamba kukubali kabisa kuweza kuonesha udhaifu. Na muda si punde bidada ambaye anakwenda kwa jina la Olivia akawa anatimba hapa. Daniel, samani, nilikuwa nahitaji tuweze kuzungumza, lakini mwamba alikuwa busy na wa miamba kwa sababu hakutaka kabisa kuweza kukili udhaifu na ugomvi ulitaka uwe mkubwa pale, lakini bidada alichokifanya akamvuta mshikaji na kuweza kumuondoa eneo la tukio. Lakini huyu mwamba anakwenda kwa jina la Daniel alikuwa so mdhaifu kabisa na alikuwa hapendi kabisa kuweza kunyanyaswa. Tukirudi upande wa class, tunamuona teacher siku ya leo alikuwa akitangaza jambo la heri na wanafunzi walikuwa wakienjoy kinoma noma, na hilo jambo ni kuhusiana na wanafunzi wenye kipaji cha kuimba, kwani muda si mrefu kutakuwa na mashindano na haya mashindano yatakuwa ni mashindano ya kitaifa. So kila shule ni lazima atoke mwanafunzi mmoja aweze kuwakilisha shule yao. Basi teacher alikuwa akiwaambia kwamba inatakiwa tuweze kupata mwanafunzi mmoja ambaye atakuwa bora kuliko wengine, ili mradi aende akatuwakilishe kitaifa, na akiweza kushinda basi atasomeshwa bure na atapewa zawadi nyingi sana kutokana na kile ambacho atakuwa amekionesha mbele za watu. Basi baada ya teacher kuweza kutangaza hivyo, huwezi kuamini kwamba wanafunzi walifurahi kinoma noma, kwa sababu ndio ulikuwa wakati wao kuweza kuonesha vipaji vyao kitaifa, na ilitakiwa atoke mwanafunzi mmoja tu ambaye atahakikisha kwamba anafanya vizuri kuliko wengine. Basi teacher aliendelea kutoa hamasa pale kuweza kuwasisitiza kwamba jitahidi kuweza kufanya mazoezi ili mradi waweze kufanya vizuri, kwani wakifanya vizuri basi watakuwa wameipa heshima kubwa sana shule yao, kwani haitakuwa faida ya mtu mmoja peke yake, pia itakuwa ni faida ya wanafunzi wote. Basi wanafunzi walikuwa wakienjoy hapa. Na tukirudi upande wa nje, mshikaji alikuwa ametulia na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Olivia, na alikuwa akimuomba kwamba na yeye ashiriki kwenye haya mashindano, kwa sababu Olivia alikuwa na sauti nzuri sana, na mshikaji aliweza kumwambia kwamba yani ukishiriki kwenye haya mashindano na imani kabisa utashinda kutokana na sauti yako ambavyo ilivyo nzuri. Lakini bidada alikuwa ni ngumu sana kuweza kumkubalia mshikaji, lakini mshikaji alizidi kumbembeleza kwa namna nyingi sana, kwa sababu aliamini huyu bidada ni lazima atashinda kwenye mashindano. Lakini huwezi kuamini kwamba bidada alikubali. Tukirudi upande wa pili, tunakutana na huyu Shante, alikuwa na wenzake hapa na alikuwa akifanya mazoezi ya kuimba kwa sababu na yeye alikuwa akihitaji kuweza kushiriki kwenye mashindano. Basi rafiki zake walikuwa wakimpongeza tu kwa sababu bidada alikuwa na sauti nzuri kinoma noma, yani alikuwa na sauti nzuri vibaya mno, na alizidi kufanya mazoezi kwa sababu alikuwa akihitaji kuweza kushiriki mashindano. Na muda si mrefu Victor akawa ametimba pale, kamsalimia, mambo vipi, kama kawa, naambia fresh. Shante, kiukweli mimi nakupenda sana, lakini rafiki zake wakawa wanamcheka, unanipenda kivipi? Unadhani mimi na wewe tunaweza tukawa pamoja? Wewe jiangalie ulivyo na mimi nilivyo, yani mimi na wewe kiukweli hatuendani kabisa, yani wewe sio type yangu. Alafu alichokifanya akawa anajichenga pale kwa sababu aliona mshikaji kama anamletea wingu pale. Tukirudi upande wa pili, tunamwona mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Daniel, alikuwa na bidada Olivia hapa, alafu alikuwa akipiga story zao, na bidada alikuwa akimwambia kwamba kiukweli naogopa kushiriki kwenye mashindano, kwani nikishindwa da kiukweli nitajisikia aibu kweli. Basi mshikaji akawa anamtia moyo kwamba mimi nina imani utashinda, yani nina imani kubwa na wewe kwa sababu una sauti nzuri sana, na hiyo sauti ukiimba basi ndo nazidi kuwa mzuri zaidi. Basi kabidada kakaa kanaona aibu pale kwa sababu mshikaji anakasifia Kupitiliza, yani anakasifia kinoma noma. Basi mshikaji alizidi kushusha verse kwa bidada ili mradi bidada azidi kurainika na ili mradi aweze kupata nguvu ya kuperform kwenye mashindano ili mradi aweze kushinda, kwani mshikaji ana imani na yeye kinoma noma. Basi bana, tukirudi upande wa pili tunamuona Daniel alikuwa amelala zake hapa, na muda si mrefu Shante akafika na akawa anamuamsha. Daniel, nilikuwa naomba uweze kunisaidia kitu. Basi mshikaji akawa anamsikiliza pale, nilikuwa naomba uweze kunifundisha kitu fulani kwenye masuala mazima ya mahesabu. Basi mshikaji alikuwa akigomagoma pale, lakini bidada alimbembeleza mshikaji mpaka mshikaji akakubaliana naye. Basi bana, mshikaji alianza kumfundisha bidada kama ambavyo bidada alikuwa akimuomba, lakini huwezi kuamini kwamba huyu bidada sio lengo ambalo lilikuwa limemfanya aweze kumuita mshikaji hapa, kwa sababu alikuwa na masuala yake ambayo yalikuwa ni masuala binafsi. Kama unavyojua ni kwamba bidada anampenda sana mshikaji kinoma noma. Kwa maana hiyo alitaka ukaribu naye ili mradi apate wasaa mzuri tu wa kuwa karibu na mshikaji, huenda atakuja atampenda. Basi akawa anamshikashika mshikaji, anamwambia maneno matamu, anamwambia vitu fulani hivi vya mahaba, na muda si punde Olivia akawa ametimba hapa. Daniel, nini ambacho unakifanya? Kitu gani ambacho unakifanya hapo? Ah, endelea bana, acha, achana naye, achana naye. Mshikaji akabidi amtoke pale, niache bana. Basi mwamba ikabidi amfuate bidada ambaye anakwenda kwa jina la Olivia. Olivia, Olivia, simama basi. Nini? Niache, achana na mimi kabisa, tena kaa mbali. Mimi siwezi kuona mwanaume ambaye anafanya vitu vya kipumbavu, yani watu ambao sipatani nao maadui zangu, alafu wewe ndo unajiweka karibu yao. Alafu bidada akawa anajichenga pale. Mshikaji alimind kinoma noma juu kitu ambacho kimeweza kujitokeza, alijuta kwa maamuzi ambayo aliyafanya. Huwezi kuamini kwamba huku bidada alikuwa ni kulia tu siku nzima, yani alilia kinoma noma, na mamake alikuwa akimbembeleza, lakini bidada ilikuwa ni ngumu sana kuweza kumuelewa mamake, na mamake ilikuwa ni ngumu kuweza kumbembeleza mwanae kwa sababu alikuwa hajui nini ambacho kinamsumbua mtoto wake. Basi Martha alichokifanya akawa anajichenga pale. Tukirudi upande wa pili tunamwona mshikaji Victor alikuwa na mwenzie hapa na walikuwa wakicheza mchezo fulani hivi, na wakati wakicheza ghafla mwamba Daniel alifika hapa na akaidaka ile kete, alafu kamwangalia mshikaji kwa sura ya kikatili. Nini ambacho nakitaka Dano? Mimi usiniite Dano, hebu litaje jina langu vizuri. Okay, Daniel, nini ambacho nakitaka? Kuna ofa nataka nikupatie. Basi wao ambao wakacheka pale. Ofa? Yaani umpatie nani ofa kwa mfano? Ni ofa gani ambayo unaweza kunipatia mimi? Sikia nikwambie kitu kimoja, kama una force ugomvi na mimi, nadhani nitafute kwa wakati mwingine. Kwa sasa hivi nisije nikakuchafua bwana mdogo, alafu mwisho wa siku ukaniletea kesi hapa shule. Hapana. Mimi najua unampenda sana Shante, lakini Shante yeye huyo huyo ananipenda sana mimi. Kuna kitu nahitaji tuweze kufanya ili mradi Shante awe wa kwako. Basi mshikaji akampa maelekezo pale, na kitu ambacho alikuwa akikitaka ni kwamba huyo mshikaji aende akambembeleze Olivia, na yeye atahakikisha kwamba anajiweka mbali na yule bidada ambaye anakwenda kwa jina la Shante, ili mradi mwamba awe na Shante na yeye aweze kumpata bidada ambaye anakwenda kwa jina la Olivia, kwa sababu kwa wakati huu wapo kwenye wakati mgumu, yani mahusiano yao yapo kwenye kipindi ambacho ni kigumu. Basi mshikaji alichokifanya akaichukua ile kete alafu kamrushia mwamba pale. Huwezi kuamini kwamba mwamba alianza kuifanyia kazi ile plani ya mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Daniel, na alimfuata bidada ambaye anakwenda kwa jina la Olivia na akaanza kumbembelezea mwamba anakwenda kwa jina la Daniel, na akamueleza kila kitu ambacho kilitokea siku ile ya tukio. Basi na mshikaji Daniel alimfuata bidada Shante, na Shante alikuwa akiimba zake pale na wenzake. Shante, nilikuwa naomba tuongee. Oh jamani baby, hamna cha baby, kilichonileta hapa ni kukupa tu onyo. Naomba ukae mbali na mimi kwa sababu mimi kuna mtu ambaye nampenda. Mimi mwanamke ambaye nampenda ni Olivia. Siwezi kukupenda wewe hata siku moja kwa sababu wewe sio type yangu. Basi mshikaji alimchimba mkwala mzito bidada, alafu alichokifanya akawa anajichenga pale. Bidada alikasirika kinoma noma, na tunamuona wakati mwingine mshikaji Daniel alikuwa na Olivia hapa na mapenzi yalirudi kama awali. Yani bidada Olivia alimsamehe mshikaji na kila kitu kikawa sawa, yani plani ya mshikaji ilikuwa imeenda sawa. Je, vipi upande wa Victor? Je, na yeye kila kitu kiko sawa? Lakini huku upande wa Daniel mambo yote yako chikopa. Huwezi kuamini kwamba mshikaji alimtoa out mtoto na alikuwa akipata kitu fulani hivi, yani moja moto moja baridi, na mshikaji alikuwa akimwambia maneno matamu bibie, alafu alikuwa akimpatia juice pale kwa mapenzi ya dhati, na bidada alikuwa akienjoy kuwa karibu na mshikaji. Lakini mpaka sasa hivi mshikaji alikuwa hajui sura ya bidada, walikuwa wakienjoy wakipiga picha pale, wakipiga selfie, na bidada alikuwa akijipiga selfie, wakipiga pamoja, lakini huwezi kuamini wanapiga vyote hivyo, lakini bidada alikuwa amevaa mask pale kwa sababu hakutaka mshikaji amtambue. Sijui ni kwa nini mpaka sasa hivi bado anafanya hivi hata kwa mtu ambaye wanapendana. Tukirudi upande wa pili, huwezi kuamini siku ya leo ndio ile siku ya wali na ugali kupakuliwa. Nadhani siku ya leo ndio siku yetu ya mashindano, na siku ya leo tutajua ni nani ambaye ataenda kuiwakilisha shule yetu, kwa sababu tunahitaji mtu mwenye sauti nzuri, mwenye vocal Mzuri, mtu ambaye hata huko ataenda kutuwakilisha sio kimziki tu bali mpaka kitabia. Basi teacher akaja hapa na akaanza kutaja washiriki. Basi akawataja washiriki ambao walikuwa kama wanne, mmojawapo ni jamaa yake na Victor pamoja na Shante na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Olivia. Basi wanafunzi walikuwa wakipiga makofi pale kwa kila kitu, na teacher aliendelea na kuweza kusema kwamba nadhani ni wasaa mzuri wa washiriki kwanza kuperform juu ya stage letu. Basi na teacher alichokifanya akaanza kumuita mshikaji wa kwanza. Huyu mshikaji anakwenda kwa jina la Johnson. Basi Johnson aliitwa pale, alianza kuchana pale, yo yo yo, nakamata nakamatia, ukipiga mimi napigilia, hizi voko mimi nasukumia, yani mwamba alichana ile viramia, wanapigania, nilitaka mambo sikukamatia, nilitaka vitu sikusimulia, jama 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 ninavamadia, eti shule yetu nzuri napenda penda, wengi wanapenda kutenda tenda, nilifanya vingi kwa penda penda, ona pendo sasa kanizingua, anataka kamia kweni kamia. Basi vibe likawa linapanda, ni kila mtu alikuwa akienjoy kinoma noma. Basi bana, mshikaji alikuwa ameipiga show ya kufa mtu na kila mtu alikuwa ameenjoy kinoma noma, na mwamba alikuwa akijipa sifa za kufa mtu kwa sababu wanafunzi walikuwa wameelewa rapa yake alikuwa ni noma vibaya mno. Basi teacher alifurahia na kuweza kupongeza alichokifanya mshikaji, na alichokifanya akamuita bidada ambaye anakwenda kwa jina la Shante. Basi Shante alikuwa na tagi la kufa mtu, alikuwa akimpigia makofi kinoma noma, wakati bidada alikuwa akipanda pale, na alivyofika pale mbele hakupoteza muda kabisa, alianza kuimba pale bidada. Huwezi kuamini kwamba bidada alikuwa na sauti nyororo kinoma noma, na kila mtu alikuwa akivutiwa na sauti yake, alikuwa anaimba kinoma noma, na watu wengi walibaki wakimtazama kwa sababu hakuna mtu ambaye alitarajia kama huyu bidada angekuwa na sauti nzuri. Basi ilikuwa ni sauti ya kubembeleza, yani kila mtu alikuwa akifeel na kujisikia vizuri kile ambacho alikuwa akikiimba huyu bidada. Kiujumla alikuwa na sauti nyororo, sauti nzuri, anavutia, mpaka majaji wakawa wanampa marks kwamba ehe, hapa tumepata. Na kila mtu alikuwa akitegemea kwamba Shante ameenda kufunika. Basi kalivyomaliza kuimba, kakaka anajipigia makofi kenyewe, kalijiaminia kwamba kameshinda, na majaji wakampigia makofi na wanafunzi kisha walichokifanya wakawa wamempigia makofi na kakajipitisha kwamba nimepita. Basi wamba walikuwa wakienjoy kinoma noma. Basi bana, teacher akapanda mbele na alipongeza kile ambacho alikuwa amekifanya Shante kwa sababu aliperform vizuri kinoma noma. Basi kilichofuata akamuita bidada ambaye anakwenda kwa jina la Olivia na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Daniel. Basi ndo alimsindikiza Olivia mpaka juu ya stage ili mradi aweze kuonesha kile ambacho alichonacho. Basi Olivia alichokifanya akaanza kuperform pale.
My baby, I love, I love, I love. My sweetie, I love, I love, I love. Darling, I love, I love, I love. Honey, I love you. My baby, I love, I love, I love. My sweetie, I love, I love, I love. Darling, I love, I love, I love. Honey, I love you. Baby, walete wambea wasopenda tuwe wote. Baby, walete waje kuona na kuvisha pete. My baby, I love, I love, I love.
Basi bidada akawa anatoa box ile kuonesha userious wa kile ambacho anakiimba, na kila mtu alikuwa akifeel kile ambacho alikuwa anakifanya bidada, kwa sababu alikuwa akiimba kwa hisia kali na kila mtu alikuwa akijisikia vizuri sana kwa kitu ambacho alikuwa akikiimba bidada. Huwezi kuamini kwamba kila mtu alisimama na kuanza kupiga makofi, na Victor alikuwa akimchomo tu pale kwa kile kitu kikubwa ambacho bidada amekifanya. Huwezi kuamini kwamba kila mtu alikubali show, yani kila mtu alipongeza kwa kile ambacho bidada alikuwa amekifanya. Basi kabidada kakawa kana enjoy pale kinoma noma. Basi bana, teacher alikuja kwa sababu ya kuweza kumtangaza mshindi, na mimi ndamtangaza mshindi kutokana na kula za majaji, kwani wao ndo wameweza kuverify kwamba ni nani ambaye ameweza kushinda, na mshindi wetu ni... Basi huwezi kuamini kwamba watu roho zilikuwa zinaenda juu juu, kila mtu anatamani aweze kutangazwa yeye pale. Mshindi wetu ni Olivia. Basi wamba walinyanyuka na kuweza kushangilia. Huwezi kuamini kwamba hakuna mtu ambaye aliweza kuamini kwamba Olivia angeweza kushinda, na bidada Shante aliweza kukasirika juu ya kitu ambacho alikishuhudia mbele ya macho yake, kwa sababu alitegemea kwamba yeye ndo mshindi. Kikweli Shante aliimba vizuri sana, yani aliimba vyema, lakini alizidiwa sauti na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Olivia kwa sababu aliua zaidi yake. Basi bana, huwezi kuamini kwamba mshikaji na Olivia walitoka, na mwamba alikuwa akimsifia tu bidada kwamba umeua, yani kiukweli unajua sana mtoto wa kike. Basi kabidada kaka kanacheka, na mshikaji alikuwa ameenjoy kwa sababu Aliuona uso wa bidada kwa sababu bidada alikuwa ni mrembo vibaya mno, yani alikuwa ni mzuri kinoma noma, ni kabla beauty fulani hivi. Na mshikaji alikuwa akimsifia kwamba nafurahi sana kuwa na rafiki kama wewe na nashukuru sana kwa kuweza kukubaliana na ombi langu. Na bidada aliweza kumwambia mshikaji kwamba pia nashukuru kwa sababu wewe ndio umenifanya mimi nimeshinda, yani bila wewe basi mimi nisingeshiriki na wala nisingeshinda, yani kwa sababu yako mimi nikashinda. Na mshikaji alikuwa akimuuliza kwamba ni kwa nini unavaa ile mask. Basi bidada alichokifanya akaanza kumuelezea mshikaji kitu ama chanzo ambacho kilimpelekea aweze kuvaa ile mask. Huwezi kuamini kwamba kuna mwanaume ambaye alikuwa akimpenda, lakini huyo mwanaume alimvunja moyo wake, kwani siku moja alimletea zawadi, lakini huyo mshikaji alichokifanya akaipokea ile zawadi, lakini akamwambia kwamba kwa sasa hivi wewe haupo moyoni, nina mwanamke ambaye nampenda sana na kila mtu ananicheka mimi kuwa na wewe. Alafu mshikaji kamrudishia zawadi yake, alafu akawa anajichenga pale. Tangu pale alikuwa ameuvunja sana moyo wa huyu bidada. So bidada alichokifanya akaamua kuvaa mask ili mradi asipendwe na mtu yoyote, kwani mapenzi yanauma, mapenzi yanaumiza, mapenzi yanauvunja moyo. Yaani maumivu yake ni zaidi ya kukatwakatwa, ni zaidi ya kuchomwa na moto, ni zaidi ya kila kitu, ama ni zaidi ya maumivu yote ambayo unayajua wewe. Basi mshikaji alichokifanya akawa anamtia moyo pale na kumfuta machozi kwa sababu bidada alikuwa na machungu. Basi mwamba akawa anampa pole, tulia mtoto, tulia mtoto. Basi kabidada kakajituliza pale. Tukirudi upande wa pili, huwezi kuamini kwamba bidada karudi nyumbani, mamake kashangaa. Yaani alishangaa vibaya mno kwa sababu hajawahi uona uso wa mwanae takriban miezi mitatu sasa. Kwa wakati huu ameuona uso wa mwanae, alifurahi kinoma noma na akamkumbatia pale. Kiukweli kama mwanangu kazuri jamani. Umeona huyu ndo mwanangu anaitwa Olivia. Check, zunguka zunguka zunguka. Oh my God. Basi mama alikuwa ameenjoy kinoma noma na alipenda vibaya mno. Basi bidada alichokifanya alimueleza mama yake mtu ambaye ameweza kumfanya yeye ametoa lile boksi kichwani kwake, na ni mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Daniel, ndo alikuwa chanzo cha yeye kuweza kutoa boksi kichwani kwake. Basi Daniel alikuja hapa nyumbani na mzee alikuja alimuona, na bidada alizungumza kwa wazazi kwamba ndo mwanaume ambaye yeye anampenda, na kwa kuwa Daniel alikuwa akiishi mazingira magumu sana nyumbani kwao, basi huyu mzee aliahidi kuweza kuishi naye na kuweza kumsomesha, kwa sababu Daniel babake alikuwa amepoteza maisha, na alipoteza maisha alimwacha kwenye mikono ya mama wa kambo, kwani alitangulia mamake na Daniel na mzee wake akawa ameoa, na huyo mama wa kambo alikuwa akimpenda sana mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Daniel. Lakini huwezi kuamini kwamba mzee baada ya kufa na upendo wote ulikufa, kwani alikuwa akihisi kwamba Daniel siku moja atakuja kudai mali ambazo huyu bishangazi ameweza kukabidhiwa. So alikuwa akimtesa mshikaji ili mshikaji aweze kuondoka, na ni kweli mshikaji kwa sasa hivi huyu mzee ameahidi kuweza kumsomesha mpaka chuo kikuu, na mshikaji alifurahi kinoma noma kwa sababu amepata familia mpya yenye upendo. Na mzee alikuwa akifanya hivi kwa sababu tu ya furaha ya mwanae. Kama nilivyokuambia ni kwamba huyu mzee amekuwa akimsapoti mwanae kwa kila kitu, na ndio inavyohitajika. Ukimsapoti mtoto basi akifanya kitu ni lazima atakuletea taarifa. Kama hapa mtoto kamleta mshikaji kumtambulisha, lakini huyu mzee asingekuwa anamsapoti anamkemea kila kitu, basi wangemalizana huko chochoroni, mwisho wa siku mtoto wa kike angerudi na mimba. Lakini hapa ni ngumu sana kuweza kupata mimba kwa sababu kila kitu kipo hadharani. Nadhani mimi sitokuwa na la ziada na nimeweza kujifunza mambo mengi sana kupitia hii picha, na mimi ningependa kujua ni nini ambacho wewe umejifunza. Dondosha komenti yako na usahau kuniambia unaitwa nani, unatokea wapi, na maoni yako wewe ni yapi na umejifunza nini kupitia movie hii. Na kwa wale wa maoni, ushauri pamoja na matangazo, namba iko upande wa juu, upande wa kushoto, 0755660003. Usisahau kusubscribe kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nasi. Maandishi yako chini ya video hii upande wa kulia mwanzo kuandikwa neno subscribe, utayabofya pia utabonyeza alama kengele itakayokuja mbele yako. Na mimi ni yule yule Genius Sauti ya Simba, na hii ni Genius One. Asante kwa kuwa nami tangu mwanzo na sasa hii tumeweza kufika tamati. Bye bye, asante nature.